Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi farada siyama ala ibadihi almu'minin liyakunu minal muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa kwenye upande wa funga na tukiwa na mkarara wetu unaoitwa Mabadi'u Fiqhi Saumi. Tunausoma mkarara huu kwa sababu tumeshakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni mahali muwafaka kudurusu yale yanayohusiana na funga, ili endapo Allahu Subhanahu wa Ta'ala akatufikisha kwenye mwezi huo, basi tufanye ibada hii ya funga kwa usahihi zaidi. Na mlango wetu wa leo tukiwa namba 6 kwenye mkarara huo ni mlango unaohusiana na hukumu saumi. Nipi hukumu ya funga? Litaulizwa suala hilo la kwanza na litapata jibu. Hukumu saumi, hukumu ya funga. Kuna hukumu na hikma. Kwanza tunaanza hukumu saumi, hukumu ya funga. Swali letu la kwanza kwenye mlango huo mdogo linauliza ma hukumu saumi, ni ipi hukumu ya funga? Jim, jawabu: ajma'atil ummatu, umekubaliana umma wote wa Kiislamu kwa kauli moja, ala anna sauma shahri Ramadhana, juu ya hakika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani fardhun, ni lazima, siyo sunna wala siyo mubaha wala siyo haramu wala siyo karaha, bali fardhun, ni faradhi, kwa maana ni lazima. Waman aftara shay'an, na mwenye kufungua kwa kitu chochote kile, iwe ni siku moja au mbili, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, bighairi udhrin shar'iyyin, pasina dharura ya kisheria, faqad ata kabiratan adhima, kwamba hakika huyo ameleta dhambi kubwa mno. Si ni suali, ma hukumu saumi, ni ipi hukumu ya funga? Jim, jawabu: ajma'atil ummatu, umekubaliana umma wote wa Kiislamu, ala anna sauma shahri Ramadhana, juu ya kuwa hakika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani fardhun, ni faradhi, kwa maana ni lazima. Waman aftara shay'an, na mwenye kufungua kwa kitu chochote kile, iwe ni siku moja au ni mbili au zaidi ya hapo, min Ramadhana, kwa katika mwezi wa Ramadhani, min Ramadhana, katika Ramadhani, kuna Ramadhani mojawapo akafungua, bighairi udhrin, bila dharura yoyote, kwa vile saumu ni wajibu, bighairi udhrin shar'iyyin, pasina dharura ya kisheria, kama dharura tutakazokuja kuziona na hizo hapo tulizozipita hivi karibuni kwenye mlango uliopita. Fakad ata kabiratan adhima, hakika mtu huyo atakuwa ameleta dhambi kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndiyo hukumu ya funga, kwamba funga ya Ramadhani wanakubaliana umma wote wa Kiislamu, hakuna ikhtilafu juu ya hilo, kwamba funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wajibu. Tumefahamiana eh? Sasa anaweza kujiuliza mtu, Huku kufunga kuna hukumu gani? Kuna hikma gani? Ni vyema tukajiuliza swali hili kwenye mlango mwingine unaosema hikmatu saumi, hikma ya funga. Hikmatu saumi, hikma ya funga. Tumetokana na hukumu, tumeona funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni faradhi. Sasa ma hiya alhikma ala saumiha, ni ipi hikma ya kuifunga hiyo saumu ya Ramadhani? Swali la kwanza linauliza ma hikmatu saumi, ni ipi hiyo hikma ya funga? Jim, jawabu. Kwanza kabla hatujaeleza kwenye majibu ya swali hili ni ipi hikma ya funga, hikma ni kitu gani? Hikma wanazuoni wameitafsiri kwa taarifu nyingi, yani definition nyingi. Moja kati ya hizo iliyo ya karibu kwamba alhikmatu fi'lu ma yanbaghi, hikma maana yake ni kufanya lile linalotakiwa, ala alwajhi alladhi yanbaghi, kwa njia ambayo inatakikana, fil waqti alladhi yanbaghi, katika wakati ambao unatakikanwa. Sasa kutekeleza ibada hakujalishi kwamba imejulikana ile hikma ya ibada wenyewe au haikujulikana. Sasa mara nyingine inakuwa hikma iko wazi, mara nyingine hikma inakuwa imejificha. Kwa hiyo hikma maana yake ni fi'lu ma yanbaghi, kufanya lile linalotakiwa, ala alwajhi alladhi yanbaghi, kwa njia inayotakiwa, fil waqti alladhi yanbaghi, katika wakati ambao unatakiwa. Sasa mtu anaweza kusema tu hana hikma wei, ukimuuliza hiyo hikma yenyewe haijui, labda anadhania hikma ni kuporoja tu. Kwanza ilikuwa ajue aljahlu ni nini, alafu ndo mtu atake kujua nini hikma, ajue ujinga ndo nini, kwani alafu aje atake kujua hikma. Ikiwa anataka aseme tu hana hikma wei, hani maneno yaliyokithiri hayo. Yule mjinga huwa ndo anamuona mwerevu hana hikma, lakini akiulizwa hikma ni nini haijui maskini. Sasa ma hikmatu saumi, swali la kwanza linauliza nipi hikma ya funga? Jim, jawabu, hikmatu saumi, hikma ya funga, kwanza imtithalu amri llahi taala, ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kwamba ile ukifunga basi hikma inayopatikana kwenye funga kwanza imekufanya ile funga ufuate amri ya Mungu. Kwa hiyo hikma ya kufunga kwamba kila Muislamu afuate amri ya Mungu mtukufu. Tumefahamiana? Pili, hikma ya funga ya pili, kasru shahawati albatni, kuyavunja matamanio ya tumbo, kula kula hivi, kunywa kunywa, walfarji na uchi, yale matamanio ya halali licha ya haramu pia kuyavunja kwa mchana kutwa. Na ndiyo ikawa kwamba faman lam yastati, na yule asiyeweza kupata mahari na anataka mke au mume na hajaja, fa alaihi bisaumi, basi yeye ajilazimishe na kufunga, sio kula tu kila wakati. Kwa nini? Fa innahu lahu wijaun, hakika hiyo funga kwake yeye itadhaufisha matamanio yake. Kwa hiyo hikma ya pili ya funga, hikma ya pili ya funga, kasru shahwati lbatni, kuvunja matamanio ya tumbo, walfarji na uchi. Nafahamiana eh? Hikma ya tatu ya funga, anna sauma wasilatun, hakika funga ni nyenzo, ila shukuri neemati, inayopelekea kuishukuru neema ya Mungu, Idh huwa, wakati kwa hiyo funga, kafu nafsi, pana kuizuia nafsi, anil akli washurbi waljimai, kutokana na kula na kunywa na kuingilia. Hikma ya tatu ya funga inaonyesha kwamba anna sauma, hakika ile funga, wasilatu, ndiyo nyenzo, ila shukri neemati, ya kuishukuru neema ya Mungu. Ukifunga basi itakupelekea kuishukuru neema ile ya funga Mungu aliyoileta kwenu, wakati ambapo wengine weshakufa hawakuidiriki, wengine ni wagonjwa. Idh huwa, wakati hiyo funga inakuwa vipi? Kafu nafsi, ni kuizuia ile nafsi, anil akli washurbi waljimai. Kwa hiyo kupitia hayo basi funga itakuwa ni nyenzo, yani inaleta msada wa kuishukuru neema ya Mungu yani ambayo ni funga. Wakati tu ile funga ni kuizuia nafsi kutokana na kula na kunywa na kuingilia. Hikma ya nne, anna sauma wasilatun ila taqwa, hakika kufunga ni nyenzo inayompelekea mtu kwenye uchamungu. Nyenzo ni zana. Kama unataka kuwezeka nyenzo zake ni bati, miti, misumari. Tumefahamiana eh? Ndio nyenzo zile zinazofanikisha kuwa kwa jambo, huitwa wasila, visaidizi kwa lugha nyingine pia. Anna sauma, hakika funga, wasilatun ni nyenzo, ila taqwa, inayopelekea kumcha Mungu. Ndiyo ikawa umma zote zilizopita zilifaradhishiwa funga, ile funga iwe ni msaada utakaomfanya yule mtu awe ni mcha Mungu kwa kufanya maamrisho yote na kuacha makatazo yote kupitia viungo vyake. Lakini hikma nyingine ya funga, ishaaru swaimi, ni kumtambulisha yule mfungaji binicmatillahi taala alaihi, kwa neema ya Mungu mtukufu alionayo juu yake, kwamba kampa afya, walillahi alhamdu, afunge. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hikima yake ni kumtambulisha yule mfungaji juu ya neema ya Mungu, kwamba yeye mwenyewe ana neema ya Mungu, uzima. Tumefahamiana eh? Alaihi, juu ya ile funga. Hikma ya sita, tazkiyatu nafsi, kuitakasa nafsi. Ukifunga nafsi yako inakuwa safi safi. Wa quwwatu tahammuli, na kuwa na nguvu ya kubeba shida, yani ustahimilifu. Tazkiyatu nafsi ni kuitakasa nafsi, wa quwwatu tahammuli, na kuipa nguvu ya kubeba shida, yani kusubiri. Lakini hikma ya saba, kaharu lishaitani. Hikma ya funga ya saba ni kumtesa sheitani, hupata shida kwa sababu ile funga huyabana mapito ya sheitani kwenye kiwiliwili. Unapokuwa hujafunga, sheitani anakupenya kama damu kiwepesi kabisa, kwa sababu inna shaitana yajri min ibni adam majri dam, sheitani anapita kwenye mwili wa mwanadamu mapito ya damu, anakupenya, anakusarifu vitakavyo, lakini ukifunga unakuwa unampa dhiki. Kwa hiyo kaharu lishaitani ni kumtesa sheitani, anakuwa hakupiti vile haraka haraka na kukupoteza. Tumefahamiana eh? Hikma ya nane, anna sauma, hakika funga, mujibu lirahmati, ni yenye kuwajibisha kupata rehma za Mungu ukiifunga vizuri. Wal atfi ala almasakini, na kuwafanyia upole maskini. Tunarejea hikma ya nane, anna sauma, hakika funga, mujibu lirahma, inawajibisha huruma, kwamba mtu akifunga huwa ana huruma. Mujibu lirahma, inawajibisha huruma. Walatifi, na kufanya upole, ala almasakini, kwa maskini. Fa inna swaima, kwani hakika mfungaji, idha dhaqa alama aljui, atakapoonja uchungu wa njaa, Fi baadhi alawqati, katika baadhi ya nyakati. Dhakara man hadha haluhu, humkumbuka yule ambaye hii kumbe ndiyo hali yake ya kupigwa na njaa tu. Fi jamii alawqati, nyakati zote. Fa inna saima, hakika mfungaji, idha dhaka alama aljui, atakapoonja maumivu ya njaa, fi baadhi alawqati, katika baadhi ya nyakati, njaa ikawa inamuuma sana na pengine uwezo wanao, lakini hawezi kula. Dhakara, humkumbuka, man hadha haluhu, yule ambaye hii hali ya njaa njaa ndiyo hali yake. Man hadha haluhu, yule ambaye hii hali ya njaa ndiyo hali yake. Fi jamii alawqati, nyakati zote. Kwa hiyo hufanya huruma yule na kutoa sadaka. Tumefahamiana hapo eh? Alhamdulillah. Hikma ya tisa, almusawatu baina alaghniyai walfuqarai, kufanya usawa kati ya matajiri na mafakiri, kwamba kwa ile funga wote huwa wanapigwa na njaa. Almusawatu, kufanya usawa, baina alaghniyai walfuqarai, kati ya matajiri na mafakiri, wal ashrafi, na wale watukufu, wal audai, na watu wa chini, bitahammuli, kwa kustahimilia, yani kwa kubeba, ma yatahammaluna, yale wanayoyastahimilia matajiri, ma yatahammaluna, yale wanayoyastahimilia mafakiri, ahayana, mara nyingi, kwamba wao huwa ni watu wanaoumwa na njaa. Hikima ya tisa ya funga, almusawatu, ni kufanya usawa, baina alaghniyai, kati ya matajiri, walfuqarai, na mafukara, wal ashrafi, na watu watukufu, wal audai, na watu wa chini, bitahammuli, kwa kubeba, ma yatahammaluna ahyana, yale wanayo yabeba, yani wanaoyastahimilia mafakiri mara nyingi. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapo, inshallah tutakuja kuona kwenye darasa lijalo kuhusiana na faida za funga kwa upande wa kiroho na faida za funga kwa upande wa kiafya, kwamba ukifunga nafsi yako inafaidika nini na ukifunga kiwiliwili chako kinafaidika nini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana ballighna shahra Ramadan wafiqna as-siyama wal qiyam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.